Na tunashukuru kama jeshi la polisi, nafikiri kujitolea huku nitafikisha kwa Afande Muliro na atafikisha kwa afande mkuu wa jeshi la polisi kwamba umejitolea kukarabati kituo cha polisi Centro. Tunashukuru kwa udau wako, na kama kuna wadau wengine ambao walioko waweze kujitolea kama wewe, lakini wewe umekuwa mdau mkubwa, unajitolea bila kuombwa. Ukifika ukaona sehemu imekuwa hairidhishi, unajitolea. Sawa, serikali ipo, lakini sasa serikali pia ni ya kwetu sote. Kwa hiyo ukijitolea unakuwa umeonyesha msaada kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo, mimi nipo mkoa wa Kinondoni, namsaidia afande RPC. Kwa hiyo nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo tumetambua mwaliko wako, tumefika ili kuweza kushuhudia hili swala muhimu. Swala lingine kwa vijana, kama alivyosema Mwijaku kwamba vijana tufate muda, time factor. Muda ni muhimu sana. Mambo tunayo mengi, lakini tupangilie muda wetu. Sasa hivi naenda hapa, alisema kama kiutani, lakini mimi binafsi huwa napenda muda, kujali muda. Sababu unaweza ukafanya kazi nyingi kwa siku, ila ukizipangilia, usiende randomly. Kwa hiyo uwe na timetable ya siku kwamba nimefanyaje, ili mradi jioni ukitathmini unajua umefanya nini kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka. Na kwa mwaka ukifika utakuta umeweza kutimiza malengo yako ya mwaka.
Sisi tunajitolea kabla hatujaambiwa. Nikiona sehemu hii hairidhishi, ni sehemu ya jamii, inanigusa hata mimi. Mwake mimi mwenyewe niko ndani ya jamii. Kwa hiyo mimi naifanyia ukarabati. Na kwa Dar es Salaam hakuna sehemu ambayo niliona imekuwa ya kinyonge zaidi kama kituo cha polisi Msimbazi. Nilianza na Msimbazi. Sasa hivi ukifika pale Msimbazi panang'aa, panapendeza. Kwa hiyo na sasa naenda kukarabati sehemu ambayo ni nyeti pia. Kituo cha Centro ni kituo kikubwa kabisa, na yale majengo ni majengo makubwa, yanatakiwa yapendeze kwenye macho. Watu wanapotoka nje, wale wenzetu wageni wakija huku wakiona, wana wenyewe wanaona kweli hawa watu wako sawa. Sio wanafika sehemu zetu ambazo ni sehemu nyeti, wanakuta ni haziridhishi, sio vyema. Si mimi peke yangu ambaye naweza kufanya hivyo, wapo wafanyabiashara wakubwa zaidi yangu. Wajitolee sehemu za jamii, wazirekebishe. Wanapoona kuna mapungufu warekebishe, wasisubiri kuambiwa, kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi yetu sisi wote, na sisi ndio Watanzania.
Mwekezaji mzalendo wa Kitanzania ambaye ameona ni bora awekeze ndani ya taifa hili ili sisi Watanzania tuweze kunufaika. Didas Paint.
Nimefurahi kuwa balozi wa Didas na pia na kuahidi ni Watanzania kwamba katika rangi ambazo nyinyi mnazitaka, ukitaka kujenga, ukitaka kufanya chochote, rangi bora ni rangi ya Didas kwa 100%.